Naam, fungua nami katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura yake ni ya 4, tusome mstari wa 16, 17 na 18, the last three verses za hiyo chapter ya 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 16, 17 and verse 18. Biblia yangu inasema hivi katika kifungu hicho kwamba kwa sababu hiyo hatufi moyo, na hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, lakini kwa ndani tunafanywa wapya siku kwa siku. Taabu tunayopata ni kidogo, tena ya muda tu, lakini itatupatia utukufu upitao matazamio yote, utukufu ambao hauna mwisho. Hivyo tutatazamia kwa makini, si vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini vile visivyoonekana ni vya milele. Naam, unapotafakari kuhusiana na kifungu hiki, mwandishi wa kifungu hiki in short anatuambia kwamba tusije tukafifia kivyovyote vile, tusije tukaregarega katika hali zote zile, maana katika maisha haya ndio tunapitia mengi. Ameanza kwa sababu kwamba kwa sababu hiyo hatufi moyo, hatufi moyo kwa sababu ni mengi ambayo katika ulimwengu utayapitia, lakini licha hayo mengi hatufi moyo. Nawe pia nataka tukubaliane pamoja, tusemezane kwa pamoja kwamba hatufi moyo. Naongea na mtu ambaye asubuhi ya leo ulikuwa unahisi kwamba umefika mwisho. Unajua kuna wakati mtumishi wa Mungu mmoja alifika mahali akajilaza chini ya mti, akajua kwamba mimi ni kwenda nimeenda. Yaani alijua kwamba hana tumaini lingine, kwamba anaaga dunia. Alijua kwamba hana tumaini lolote lingine, na akajua kwamba ni kuaga dunia, anaaga dunia. Lakini alikula chakula akalala, anangoja aende, akaambiwa no. I remember a brother, niko na ndugu yangu kuzaliwa mmoja. Wakati mmoja akawa mgonjwa sana, na wakati huo tuseme kwamba hakuwa na marafiki wengi, hakuwa amekaa Nairobi kiasi, na akafika mahali akagonjeka. Na alipogonjeka akajua kwamba ugonjwa huu kabisa vile ambavyo nasikia katika mwili huu ni kwenda kuaga na aga. Na saa hizo pahala ambapo anaishi ni pahala ambapo ni papya, hajakaa sana, hana marafiki wengi sana pale. Kwa hivyo akaingia kwa nyumba na akasikia kwamba asubuhi haitafika. Unajua kama mlokole na nyakati ambazo hawakuwa wamegundua ni ugonjwa upi. Baadaye nyakati ni kitambo kidogo, wakati ambapo ndiposa basi ikafika mahali ikatangazwa na serikali ya wakati ule kwamba TB itatibiwa bure. Alikuwa amepata ugonjwa wa TB na hakujua. Kwa hivyo inamharass, unamsumbua, amefika mahali anashindwa kupumua, na akajua kwamba hapa ni kufa na kufa. Na akaenda, hata alipoenda kulala, maana mlango ulikuwa ni wa chuma, akaona badala nisumbue watu wakati nitakapokufa kutafuta mwili wangu, aliacha mlango ukiwa wazi, aliweka tu ile chapi yenye unaweza ukafungua, ingiza mkono ukafungua ukiwa nje. Na kwa akili yake anasema kwamba nilikuwa najua naaga. Of course kutubu alikuwa ametubu yake yote, maana ni mtu alikuwa ameokoka, lakini bado natubu tu hujui. Akatubu yake yote na akajua hapa ni kwenda. Amejilaza kitandani akijua anaenda. Na kustajabisha ni kwamba alipata kumewaka, kumetokea mwangaza, kumekucha, na bado yungali yu hai. Alikuwa anaona kwamba amefika mwisho. Na naongea na mtu ambaye unaona umefika mwisho kama huyo ndugu ambaye aliona kwamba hana mtu wa karibu. Ni nyakati ambazo mobile phones hazikuwa soko, hazikuwa nyingi, wala walikuwa na simu, walikuwa ni watu ambao ni wazito. Kwa hivyo kuzungumza na mtu ilikuwa ni shida. Kwa hivyo basi shida yako kama huna jirani ambaye atakusaidia, shida yako itabidi ubebe mwenyewe ama Mungu akusaidie. Na huyu ndugu akaona kabisa amefika mwisho, lakini mpaka leo tunapoongea alikuwa ni kijana, sasa hivi ni mme wa mtu na wako na watoto, na hivyo basi anaendelea na maisha vizuri, yu hai. Alidhani amefika mwisho, kumbe labda ndiyo ilikuwa mwanzo wa maisha yake. Alidhani amefika mwisho, lakini hakuendelea hivyo. Ndipo sasa Biblia inasema hivi kwamba kwa sababu hiyo, mstari wa 4, kwa sababu hiyo hatufi moyo, na hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, lakini kwa ndani tunafanywa upya. Kuna uwezekano kwamba kwa nje hivi ukakosa kuonekana kile ambacho kiko ndani mwako, maana greater is he that is in us than the one that rules the world. Shetani anaweza akafanya mambo, ukapitia mambo mazito, ukapitia hali ngumu. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja ambaye kwamba alikuwa written off, alipata ajali. Hiyo ajali watu wakaaga dunia, yeye akawa amepasuka kichwa, ubongo ndio huo umechungulia nje, yani kila kitu ilikuwa ni mbaya, macho huku imetoka, yani Anakaa vibaya. Aliishi hospitalini muda mrefu sana. Tunapoongea sasa hivi ni mwinjilisti mkuu, anahubiri Injili. Samahani hapo kidogo. Naam. Kwa hivyo si ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu mkuu ambaye anahubiri Injili kwa sasa. Lakini wakati huo wengi walipomuona, mkewe alipomuona, alijua kwamba hapa ni written off, hapa ni kwisha. Lakini ndio utu wetu wa nje waweze ukaoza, kumaanisha kwamba tunaweza tukapitia mambo ambayo yatatumiza miili hii. Watu wamefika mahali wamepata ajali, wameharibika uso. Ukimwangalia mpaka wa leo ana hii alama, lakini Mungu alimwokoa na kusudi. Ni wangapi ambao Mungu amemtumia kwa kuwaleta katika kingdom yake? Kwa hiyo basi, mpendwa msikilizaji, ndio hayo yote. Mstari wa 17 wasema kwamba taabu tunayopitia ama taabu tunayoipata ni kidogo na tena ni ya muda tu. Kwa hivyo nataka nikujuze hivi, ndio tunaweza tukagongwa, tunaweza tukapitia maneno. Kuna wachungaji ambao wananisikiliza ama waumini ambao wananisikiliza, kuna mambo yamesemwa ya uongo kukuhusu na unasikia kata tamaa, na kweli ni it's your word against theirs, na mwenyewe unajua si ukweli, lakini yamesemwa mpaka akakaa ni ukweli. Kuna wanasiasa wananisikiliza, labda wewe ni mwanasiasa, kuna mambo yamesemwa kukuhusu ambayo unajua hii si kweli. Kuna mtu, kuna kiongozi ambaye unanisikiliza, yeyote yule ambaye ananisikiliza, si kweli, unashindwa hapa nitafanyaje, mpaka unahisi kata tamaa, unahisi ni kana kwamba umefika mwisho. Wacha nikwambie, maandiko yanasema kwamba taabu tunayopata ni kidogo na tena ya muda tu, lakini itatupa ama itatupatia utukufu upitao matazamio yote, utukufu ambao hauna mwisho. Hivyo basi tunatazamia kwa makini sana, si vitu vinavyoonekana bali visivyoonekana. Maana wakati mwingine kuna mambo ambayo tunapitia, waweza ona kwamba hapa hapana. Maandiko yanasema hivi, ni kidogo tu, muda mfupi tu unaenda kupata ushindi. Sijui ni lipi ambalo wapitia, sijui ni hali ipi ambayo imekatisha tamaa. Ni kwa kitambo kidogo tu, ni kwa muda mfupi tu. Usikate tamaa. It is just but for a season. And I'm talking about a season. Usikate tamaa. Naongea na wewe ambaye ulikuwa unahisi kata tamaa, unataka kuachana na mume wako. It's just but a season. Unataka kuachana na mkeo. It's just but a season. Usikate tamaa. Mungu ana kusudi njema nawe, Mungu ana mpango mzuri nawe. Usikate tamaa. Anakuwazia mema. We mtoto ambaye ulifika mahali ukaona baba amekukataa, mama amekukataa, unafika kufikiria kutoroka nyumbani. It's just but a season. Whatever you're going through, pastor, umefungua church lakini unaona hapa mambo hakuendeki, unahisi kuachana mambo ya huduma kabisa, urudi kwa karofo, urudi kwa ulevi. It's just baraka season. Don't give up. I don't know why nakwambia hivi, lakini kila ambacho nakwambia ni kwamba usikate tamaa. God has a good plan for you. There is something in store for you. Anasema kwamba ni kwa kitambo kidogo tu, ni kwa muda tu, lakini utukufu ambao utaupata, vile Mungu atakavyokuinua, yale atakutumia kutenda, mataifa watajua kwamba yupo Mungu mbinguni. Give up not in Jesus name. Mstari wa 17 wasema hivi kwamba taabu tunayopata ni kidogo na tena ni ya muda tu. Usikate tamaa kwa sababu ya kitu cha muda tu, labda inaisha na ndio unakata tamaa. Give up not. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Tusaidie Bwana, tuzidi kusimama imara. Wale ambao tulikuwa tunahisi kata tamaa, Baba, tunakataa hali yote ya kata tamaa, tukiomba kwamba Bwana tuwezeshe tupate kushikilia hadi mwisho. Maana si mwanzo mzuri tu tuangaliwa, bali mwisho wa jambo ulio wenye ushuhuda ni muhimu zaidi. Tusaidie tumalize na ushuhuda, kwa kuwa wewe ni mwema na hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema. Niwapo ujumbe umekubariki uko pale kwenye redio. Mungu akutende wema. Enda tu pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala kwenye YouTube, alafu baada ya kutafuta Victor Mandala, make sure ukitafuta Victor Mandala alafu Himizo. Ukishaingia kwa YouTube using any gadget, iwe laptop, simu, kompyuta, alafu kishapata YouTube app, ukifungua pale una search Victor Mandala Himizo, Victor Mandala space Himizo, utaipata moja kwa moja kama ya leo kwamba usikate tamaa. Bila shaka utaipata, na ukishaipata unaweza ambiwa pale, ukisha click hiyo unaweza ambiwa sign in. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako.
Ukisha sign in na Gmail account yako, then u click notification bell iko kando, kuna alama ya kengele pale, na hiyo inakusaidia vipi? Kwamba tunapo upload mahubiri kama haya, Himizo, bila shaka utakuwa notified through your YouTube, through your Gmail account, ili basi kutafuta ujumbe huu isikusumbue, maana tumeweka jumbe nyingi kwenye YouTube pale, kwa hivyo isije ukang'ang'ana kutafuta ile ambayo unatafuta. Kwa hivyo ukisha subscribe, umeclick notification bell, itakuwa tu inakuletea mpaka link. Kwa hivyo kazi yako tu ni click link wakati unataka, si inakutumia tu email, lakini wakati uko free una click, una watch, inarahisisha mambo. Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu uclick the notification bell, ni itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Na of course utaipata wakati unapoenda kwa tafuta Victor Mandala Himizo, alafu chini ya video mojawapo tu utaona subscribe. You click that subscribe, then you sign in kama itakuuliza, alafu click the notification bell. God bless you. Katika yote usikate tamaa, tumtazamie Yesu. Na kwa yule ambaye anasikiliza kwenye ama na watch kwenye video hii, na kusihi hivi, hapa chini tu ya video hii utapata kuna neno subscribe imeandikwa in red, huwezi kosa kuona. Then click your subscribe. Kama usha subscribe, well and good, itakuwa vema, lakini kama huja subscribe, make sure ume click your subscribe. Baada ya click utaulizwa sign in kama Gmail account yako iko active kwenye gadget ambayo unatumia. Then ukisha sign in, kando yake kuna hapa kando tu kuna kakengele, alama ya kengele inaitwa notification bell. Click your notification bell kurahisisha. Nataka iwe rahisi kwako wewe kupata updates za kila siku, maana tunaweka himizo hili kila siku kwenye mtandao. Kwa hivyo basi unapo click hapo utaipata, utakuwa unatumiwa kwa email yako free of charge. You charge nothing, it is just free. Email ni free, ni wewe kuwa na mtandao wako alafu inakunotify hivyo tu. Alafu ukisha kutumia email lako tu, si kusearch tena. Unaweza search ukitaka, lakini unaweza amua tu na click kwa hiyo link unapata huo ujumbe. Na vile vile pia inarahisisha, unaweza copy hiyo link hapo, alafu kisha copy, share kwenye WhatsApp, share kwenye Facebook page, share kwenye Twitter na kadhalika, na itakuwa ya baraka kwa wengine. Ama kuna mtu ambaye ungependa apate huo ujumbe, pia una share tu kwa WhatsApp yake, itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Mie ni Victor Mandala na wapenda nyote. Usikate tamaa. God has a plan for you. Shalom.